Sasa hivi tuna malinki, tuna makapitali. Yaani ukifika pale, washaona mimi nikiingia linki pale kama nina hisa. Wananijua pale nikiingia. Yaani cha nyumbani kwa meneja yake hapa. Sio kwa makini. Nikifika pale, yani the way wanavyonipokea, the way, yani unaelewa hivyo? Tunataka mafanikio, tunataka kubadilisha mitazamo ya watu waelewe kwamba mafanikio yanajengwa kwa nia chanya za watu wa pamoja. Kwa sababu hapo nyuma tumetengenezewa sana mazingira kwamba mtu akifanikiwa chake akajenga asikwambie. Haya mambo ya kizamani. Ndugu yangu, kama wajenga niambie, kama na simenti nikuchangie, au kama na ushauri nije kwako nipate. Kwa sisi tumeamua kwenda dunia sasa inavyoenda, na Mwenyezi Mungu anatubariki, tunafanikiwa vizuri sana.
Video ni kuambia kitu kimoja kuhusu Wasafi. Kugombana kwetu ni kitu cha kawaida sana na tunanuniana hata miezi mitatu, lakini tunapanda ndege siti ya Diamond kaka hapa, mimi nimekaa hapa na hatuongei. Hapa nikupe hiyo habari. Ina maana nikitaka kuongea na Diamond naambia Onesimo, mwambie Diamond saa fulani tunatakiwa tuko kwenye show. Labda nikupe taarifa hiyo. Lakini magombano yetu yanakuwa tumenuniana sisi wenyewe, lakini kazi lazima, asante, kazi iliendelee.
Tunaomba swali la mwisho, halafu tutakuwa na Okay.
Asante.
Yes, sidhani kama nahitaji kuongeza zingine. Sasa, okay, so nadhani ukiangalia mwenyewe hata historia ya Pepsi, maambasada ambao tumekuwa tukatumia ni ambasada ambao ni A-list, yani kuanzia Michael Jackson na kuja kina Beyonce, Tanzania tuna Diamond Platnumz. Kwa hiyo hii iwe ni challenge kwa wasanii, fika level hii.
Video hii ni kwa jamani, naombeni hii muipeleke vizuri kwa wasanii wengine wote, sawa? Pepsi hawatufuata sisi. Labda nianze kwanza historia sisi na Pepsi. Sisi tuliwafuata Pepsi 2018 kwenda kudhamini Wasafi Festival. Ndio tulipoanzia hapo. Lakini Diamond aliona opportunity pale pale akaivaa Pepsi kama ya kwake, sio festival. Diamond aliivaa Pepsi kama ya kwake. Pepsi akasema, "He, kumbe inawezekana." Kwa mimi nadhani kuna vitu ambavyo tengenezeni management za uongozi wa wasanii. Sio tu msanii anafanya vizuri, je, delivery yake inaenda? Mlewa, tengeneza kampeni yako, peleka proposal, muone hapa hapa. Sisi na kampeni ya Singeli tukipeleka soda hapa mitaa hii hapa Buguruni, wapi Buza, wapi Temeke huko. Melewa vizuri, Pepsi itapiga sana hapa mauzo ile. Tengeneza kampeni yako, peleka proposal yako, wakaangalia. Unajua hajazaliwa ajue kila kitu. Hajazaliwa ajue kila kitu, lakini ukipeleka wazo lako wakaliona, wanaliongezea, wanalitia nyama, shughuli inaenda. Lakini ukisubiri utafutwe, utasubiri sana ndugu yangu.